Ni matumaini ya kila mfungwa kuwa anapomaliza hukumu yake gerezani atapokewa vyema na jamii baada ya kurekebisha tabia. Ila idadi kubwa ya wanaoachiliwa huru huwa na wakati mgumu kukubalika na mara nyingine jamii huwatenga. Askari jela wa gereza la Voi, hata hivyo, wamechukua jukumu la kuwahamasisha ama kuhamasisha jamii kuwakubali wanaotumikia kifungo na kuachiliwa huru, kama anavyotuarifu Keith Simiyu.
Ni ukurasa mpya kwa Jibran Nyange na Wilson Hamisi Chilango baada ya kuachiliwa kutoka gereza la Voi.
Yesu ni wa neema kubwa.
Wametumikia miaka 15 na miaka 20 mtawalia, huku wakisindikizwa kwa nyimbo na wafungwa wenzao. Sare hizi za kiraia ni thibitisho tosha kwa uhuru wao.
Nimekuja kumchukua kijana wangu, amenipotea kwa miaka zote 13. Sasa nimeshamuona, nimeshukuru na nimempokea kwa roho safi. Hata hivi hata nyumbani wanangojewa kwa roho safi.
Wawili hao wana matarajio mengi sana ya maisha, ikiwemo kufanya kazi kwa bidii ili kujaribu kujisitiri na kurudisha yote waliopoteza kwa miaka wakiwa gerezani.
Safari yangu ya hapa ndani nimepata changamoto nyingi na zimenifaidisha hizo changamoto zenyewe, nikiwa na walimu wangu hao wamekaa na mimi chini wakanieleza hivi na hivi, na nikaingia kwa masomo na mpaka dakika hii nikaingia painting, nikapiga hata ile industry, na sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata grade zote, na hata hivi sasa hivi niko nazo na zitaenda kunisaidia na nimepata paka tools.
Kati ya vile ambavyo nimechimbua msingi na officer in charge nipatia tools, na hakika hata mpya atazingatia niwe mfano bora kwake, hata iwa pengine nimeendeleza, akiulizia ambaye huyo mtoto amekujenga jina, na mpya na uhakika kwamba hii kitu sitambwaga.
Ken Otieno ambaye ni msimamizi wa jela hili la Voi akisema gereza ni mahali pa marekebisho kwa haki ikilinganishwa na miaka ya hapo awali ambapo wengi walitambua kama mahali pa mateso. Wengi hupata ujuzi tofauti baada ya kumaliza vifungo vyao, na hivyo ni mahali pia pa mafunzo chungu nzima.
And nawashukuru sana kwa sababu miaka 17 mtu kumaliza kwa gereza sio rahisi, na ukiwaangalia wametoka na afya. Kwa hivyo nyinyi maripota mjue sisi jela imekuwa na mabadiliko makubwa. Jela sio pahali pa kupiga watu, jela sio pahali pa kufanyia watu maovu. Jela ni pahali pa kurekebisha wale ambao wameingia hili gereza.
Aidha, wito umezidi kutolewa kwa jamii na familia za wawili hao na hata wengine watakaoachiliwa kuwakubali katika jamii na kuwatia moyo, kwani wamerekebishwa tabia, huku askari jela wa gereza la Voi wakijitolea kuwasafirisha hadi nyumbani kwao kuhakikisha kuwa wanapokelewa vyema.
Na nawaomba sana wafadhili wa nje, tafadhali, kwa roho wale ambaye roho inaingia kwao, hao wametoka kwa wakati ambaye inafaa na ni wakati ambao wamerekebika. Tuwapatie moyo, tuwapatie kazi, ndio wajue wakikuja jela wanatoka na knowledge mzuri.
Kate Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka mji wa Voi, kaunti ya Taita Taveta.